Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Ila kama hujasubscribe, kujiunga na sisi ili kupata habari mbalimbali tena kwa wakati kabisa, ni haraka na kwa wepesi mno. Tembelea katika YouTube channel yetu, ukitazama video hapo chini utaona alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ukibonyeza alama hiyo utakuwa umejiunga na Habari Kwanza na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa za kimichezo na burudani, bila kusahau interviews kali. Ebana, siku ya leo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamemshusha aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu kubwa ya huko Misri, klabu ya Al Ahly. Hapa namaanisha kocha Pitso Mosimane, moja kati ya makocha ambao wanasifiwa sana katika ranking za kimataifa kwa sababu amefanikiwa kuifikisha klabu ya Al Ahly katika level za juu kabisa za michuano mikubwa barani Afrika, ikiwemo fainali mbili za CAF Champions League, huku katika fainali zote hizo akiibuka na ushindi, lakini fainali ya tatu ambayo aliishia mshindi wa pili. Hivyo leo kocha Pitso Mosimane akiwa moja kati ya wageni wakubwa kabisa katika siku ya kilele cha Mwananchi Day ametambulishwa na Engineer Hersi Said, ndo mtu ambaye amempokea. Na baada ya kumpokea kocha huyo alienda na kuongea na waandishi wa habari, na kati ya maneno ambayo ameyasema kocha Pitso Mosimane wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni ya kuwa timu ya Yanga ni moja kati ya timu kubwa mno, na ukifuatia jambo alilofanya Dar es Salaam Young Africans la kutembeza kombe lao walilobeba la NBC Premier League la msimu mwaka 2021 2022. Hivyo kupitia mambo hayo waliyofanya Yanga, kocha Pitso Mosimane ameisifia sana klabu hiyo na kusema ya kuwa huwa anafuatilia baadhi ya mechi za Dar es Salaam Young Africans, hasa mechi waliocheza na mtani Simba. Tukumbuke kulikuwa na baadhi ya comments mbalimbali katika upande wa Twitter na watu mbalimbali walimlazimu kocha Pitso Mosimane aangalie mechi ya Simba dhidi ya Yanga, na pale ndipo alipoomba link. Hivyo aliangalia mechi hiyo, mechi ambayo Yanga alibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Faisal Salum. Hivyo endelea kufuatilia Habari Kwanza, tutakujuza Pitso Mosimane ana mambo gani ya kushare na sisi katika siku ya kilele cha Mwananchi. Je, klabu ya Dar es Salaam Young Africans wataendelea kubaki naye kama mbadala wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi ambaye huenda muda wowote anaweza akatimuka, lakini tukumbuke Nabi amesaini mkataba wa hadi mwaka 2024 na hadi hivi sasa kocha Pitso Mosimane hajatangazwa na klabu yoyote ile kuwa kocha wao mkuu. Hivyo huenda Mohamed Nasreddine Nabi atakapotimkia kuelekea katika timu nyingine kwa miaka inayofuatia, labda Pitso Mosimane ana uwezo wa kuziba pengo lake. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.